Kazi yoyote kanisani, Bwana na akubariki, ifanye jamani, ifanye. Lakini kumbuka, Bwana hafanyi nini jamani? Achanganye. Kama ni Bwana na abaki Bwana mwenyewe. Sasa Israeli, Bwana amewapigania katika kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza tulikosoma, amewasaidia wamepiga Wakanaani tena kwa uwezo wa Bwana. Baada ya kupiga wakastarehe, wakaona walipiga kwa uwezo wao, kumbe walipokuwa wanaenda kujihusisha, alikuwa anawapatia uwezo wa kushinda, alikuwa ni Bwana mwenyewe. Wakasahau. Na sasa waliambiwa, mkifika huko, mtakapoingia huko, msijichanganye, nyie ni mbegu takatifu. Hao hao pomosheni miungu yao, ueni miungu yao, angamizeni miungu yao yote, msibakishe chochote. Lakini Israeli wakaanza kujichanganya, ili hali wao ni taifa teule, tena wanamtumikia Bwana wa majeshi. Sasa nikasie vitu vitatu hapa, tumalizie ibada yetu ya leo. Jambo la kwanza ni hili: Mungu wetu ni Mungu, ni mwaminifu kwa maagano yake. Tungesema amina jamani. Mungu wetu ni mwaminifu kwa maagano. Aliwaahidi Waisraeli akawaambia kwamba nitakutoa kutoka nchi ya Misri, nitatembea na wewe jangwani kama ambavyo tai abebavyo makinda yake. Biblia inasema ndivyo ambavyo Bwana alibeba Israeli katika mbawa zake. Kiasi gani? Lakini siku moja nikiwa ninaomba saa 8 usiku, nilikuwa namchunga yule mama, akasema saa 8 usiku nikiwa naomba, nikasikia mtu anakohoa sebuleni. Come on. Come on. Huyu mtu au kuna mtu bado anaangalia TV au nini kinachoendelea? Akamwamsha mume wake, mume wangu amka, sasa acha na wewe ndoto zako sasa, sioti mimi niko macho. Amka mume wangu, kuna mtu yuko sebuleni. Amka. Alivyoamka akaenda sebuleni, akakuta mama mmoja na ni kikongwe sana, yuko uchi wa mnyama, hajafungua mlango, hajafanya nini, yuko pale. Mzee akasema tena, nimekukamata leo, kumbe ndio unatusumbua, tutakuangamiza. Mama akasema hapana, mwache, kama sio Bwana angetulinda huyu angetuangamiza, mwache tu. Mama yule akasema naomba nguo basi nijisetiri, naomba nguo nijisetiri. Mama yule akachukua kanga, akampa kanga, akamwambia nenda salama, usirudi tena. Saa 11 akarudi wakati wa ibada, akasema sababu hii sijaja kuwazuru, sababu hii nimekuja tuombe pamoja, niwaambie kwamba Bwana anawalinda watu wake. Akasema nimekuja kuambia huyo Mungu mnayemtumikia ni mwaminifu kwa maagano yake kwenu. Kila tena kabisa anasema sitaweza Sabato eti mchana. Na anamwaga kabisa mzee wa kanisa asema, si mnajua kuna Yanga na nini? Simple, kirahisi unajibu hivyo. Na naomba tukumbushane kwenye makambi haya, Mungu anadai ibada. Jamani, Mungu anadai ibada na anataka hakubembelezi. Eti naenda kwenye mpira na wamama nao wanasema sitaweza kurudi mchana, kuna tamthilia kali. We mama, nenda pole, nenda pole. Nikatembelea mshiriki mmoja siku moja bwana, na ilikuwa ni tamthilia kali sana muda huo. Kuna tamthilia kali, hebu zitajeni moja wapo kali sana za sasa. Watu wa huku hamjui jamani, ha?
Yaani ubarikiwe bibi, wewe umekuwa mkweli tena umetaja. Sio kwamba hawajui, wanataka waonekane ni watakatifu. Na wakati wanaangalia huba. Sasa wakati huo kuna moja ilikuwa inaitwa Sultani, mnaifahamu eh? Sasa mbona hamkutaja sasa? Sasa ulikuwa ni muda wa Sultani bwana. Nilipofika nikafika, tunaanza kuimba pasa masomo. Muda umefika, Sultani inaanza, naona mbona hakuna utulivu hapa. Sasa unajua mimi nasoma na mitihani, kumbe sio hata mitihani, anakimbizana na Sultani. Na hapa ndipo ninapowashangaza wanawake. Hawaelewi wengine lesoni, ila wanaelewa tamthilia ya Kihindi. Tena akiuliza sasa hizi ameacha, ametafuta mchumba mwingine, lakini ni ya Kihindi anaelewa. Ili uone shetani alivyoteka ulimwengu. Sasa tukafanya pale ibada tukamaliza. Tulivyotoka nje akasema, Waswahili wanasema usimsindikize sana mgeni mbali, maana ndio unamfukuza kabisa. Nilivyokata tu kona akasema, watu wengine nao bwana wamezidi, wananikatili mambo yangu ya sultani. Miungu mingine, miungu mingine, mtakapofika hapo msifanye ibada na miungu mingine. Lesoni haijasoma juma zima, ila mtu amekariri timu ya wachezaji wote ameweka kichwani. Tena anasema mwaka huu tunaua. Sasa huyu naye anaua jamani. Tumesajili mchezaji mpya, kiungo kipya. Unga basi ndoa yako kwa jina la Yesu. Ndoa inakatika, unaunga wachezaji. Niwaambie hivi, Mungu hachanganywi. Jamani, Mungu hafanyi nini? Kama umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie nani? Kwa hiyo anatafuta, maana Sabato ndio muda watu wanapatia. Katikati wako busy. Mbona Mungu amekuwa mwaminifu kwetu? Sisi tunamrudishia nini? Kwa hiyo jambo la pili ni hili, Mungu ana wivu sana ibada yake anapopewa mtu mwingine, na ndicho kilichompandisha malaika. Sasa siwezi kuvumilia, ninaona mlikuwa mnaabudu Mungu wa Israeli niliyewatoa huko, sasa mmehamia kwa miungu ya Baali, mmehamia kwa miungu ya Shoresh. Na commentary inasema kwamba, inayochanganua hii fungu inasema kwamba Baali alikuwa ni mungu wa kiume wa Kanaani, na Ashoresh alikuwa ni mungu wa kike wa Kanaani. Kwa hiyo hapo kulikuwa na miungu ya ngono inahamasishwa. Mungu anataka ibada kwako. Jamani, Mungu anataka ibada kwako. Anataka ibada. Anataka uabudu kwa kujifunza neno, anataka uabudu kwa kurudisha zaka na sadaka. Bwana anataka ibada kutoka kwa kila mwanadamu aliyemuumba. Haleluya. Jambo la mwisho kabisa, kuna hatari sana ya kumchanganya Mungu na vitu vingine. Sasa unisikilize. Mungu anawaambia hivi, kwa sababu mmenichanganya, nilitaka mniabudu mimi peke yangu, kwa sababu mmenichanganya. Sasa sikilizeni, kwa sababu mmenichanganya, hao Wakanani hao, kuna mambo kama matatu hapo waliachiwa Israeli kama matokeo ya kuacha kumwabudu Mungu kabisa. Jiongeze. Fanya nini jamani? Wewe ndiye huyu hapa, akitokea sijui nabii, sijui inaitwa nabii gani, bado unakimbia. Mungu hachanga na abaki peke yake kwa jina la Yesu, peke yake. Kwa waganga tena, pastor, kwa nabii. Nikaona mmoja amekuja ofisini kwangu anajiwe bwana, kutoka kwa nabii mmoja hapo Dar es Salaam.
Jiwe ameliweka hapa kwenye titi hapa, jiwe jeupe, ambaye hili utakuwa unatembea nalo, ni ulinzi, ni nini, mpaka kuna alama kwenye titi. Unajua wanawake na nyie msipojiangalia, mimi nawaonaga ndio wengi mnajazana kwenda kwa yule jamaa pale, mnamfahamu. Wengine mpaka wanakambika pale, ila kwenye makambi hawakambiki. Yaani watu wa jijini hapa hawakambiki kwenye makambi, ila wanakambika kwa yule jamaa. Mawe, nikamwambia tupa hilo jiwe. Akatupa. Tukaanza kuomba, Mungu akamfungua. Lakini na wengi mnadhani hili kanisa hili halina nguvu. Pastor atawaambia hili kanisa lina nguvu kweli kweli. Ni wewe tu umepoteza nguvu, na ukizitaka utazipata kwa jina la Yesu. Ha! Wewe kanisani kwenye kwaya na unamchanganya na manabii wa kukanyaga mafuta. Mungu na abaki Mungu wa Israeli, na abaki peke yake. Mungu hachanganywi. Jamani, hafanyi nini? Hata siku moja. Hata tukikagua hapa, kuna watu nawaambia hapa wanahirisi hapa. Nasikilizeni, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, na kwa mamlaka ya neno la Mungu, kama zipo ukazitoe kwa jina la Yesu. Muone hata mchungaji, hata mimi tukusaidie na maombi. Ukiendelea baada ya makambi haya, shauri yako. Hatuwezi kutumikia Mungu na Baali hata siku moja. Mama mmoja alienda kwa mganga mmoja. Pasa, umezungumza hicho kisa, naomba nikikazie, maana kiliniumiza sana. Ni mshiriki wangu. Akapewa dawa ya kupata mtoto, na kweli alipata mimba, lakini ile mimba ilimtoa damu na jasho, maana siku imefika za kujifungua. Hapo anapoishi kuna nesi mkubwa sana tu na ambaye anazalisha na nini, ni mkongwe, na ndiko amepanga hapo. Akasema hamna hata sababu ya kwenda hospitali, baki tu hapo. Yule mama akaita mama mkwe wake na mama mwingine wa kanisani kuja kumsaidia kukaa naye pale. Wale wamama wanaimba, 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 wanaimba. Message ikaingia kutoka kwa mganga, umekosea sana, watoe hao watu hapo, utajifungua. Sasa utamfukuza mama mkwe? Unaanzia wapi? Akaambiwa fukuza hao, shauri yako. Sasa wakati huo dawa moja aliweka chini ya mfungo wa kitanda, dawa nyingine aliweka mlangoni hapa kwenye mlango kwa nyuma. Sasa wale wa mama wakamuuliza, hiki kitu gani hiki? Nesi akakagua akasema, mbona nikiangalia njia na kila kitu kiko sawa, kwa nini wewe hajifungui? Shida ni nini? Wakamwambia hiki nini? Anasema hiki nilipewa. Anaimba kwaya. Hiki ni nini? Akasema toa. Akamwambia toa tuombe. Yule nesi akasema, hata Wasabato kumbe wana hivi vitu bwana, nilikuwa sijui. Ulipewa wapi? Akasema nienda kwa mganga, akanipatia, akaniambia hiki, akaniambia hiki. Sasa basi tutoe. Wamama wakatoa bwana. Hiyo ilikuwa mida ya saa 5 usiku hivi. Message ikaingia akasema, hapo ndio umeharibu, umenichokoza. Hutajifungua. Umechoma dawa zangu. Mama anaugulia, hey, hey, nakufa, nakufa, sifi ila cha moto nakiona. Anarudia tena mwenyewe tena. Sasa nakufa, baadaye asema sifi cha moto. Saa 9 wakanipigia simu, Pasa, Yale mafungu yenu yale. Pasa wale wa mama, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofanya nini. Kuna nini mnasema hivyo? Anasema njoo pastor, kuna muumini wako ametutia aibu hapa. Kumbe tunadhani tuko naye kanisani, kumbe anamchanganya Mungu na miungu mingine. Kumbe anamchanganya Mungu na miungu mingine. Njoo pastor, saa 9. Na siku hiyo nilikuwa natoka sijui mahubiri redioni, nimechoka. Nikasema basi ngoja nijiandae. Nyie washiriki, nyie waheshimuni wachungaji.
Amina.
Nyie washiriki wanakesha na kuugua kwa ajili yenu.
Amina.
Nikatoka bwana. Nimelala karibu masaa mawili tu nikaondoka. Nikaenda kwa yule mshiriki. Nikalikuwa ni mbali kidogo, nikafika kama saa 11 hivi. Nilipofika, akasema mchungaji, umekuja. Kama umekuja mambo yote yatawezekana. Kwa nini unasema hivyo? Sasa shida nini? Message ikaingia, ole wako umemuita mchungaji, ndio umeharibu zaidi. Hey. Baadaye nikamwambia sasa mama, sikiliza. Nesi, naomba upishe, akina mama pisheni. Nikamwambia una nini tena? Una Mungu yupi bali bado amebaki? Yupi aliyebaki? Akasema mchungaji, chini ya uvungu. Kumbe ametoa cha pale, cha uvungu hajafanya nini? Kaambia nyanyuka. Sasa unaliona tumbo hili? Nikamwakaita wale akina mama sasa. Nyanyuka, unaliona tumbo? Ambia nyanyuka pamoja na tumbo lako. Akanyanyuka, akanyanyuka. Kunyanyua godoro burungutu hilo nikaliona. Yule nesi anasema ah, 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 ah. Hili ndio kanisa nilikuwa nadhani ni la kweli. Kumbe nao wanajiongezaga. Huyu mama alikuwa ananialika kuja kwenye sabato za kumbe naye yuko huku. Sikujua kwamba mko hivyo. Hata sikuwa siamini kama kweli mko hivyo. Tukachoma lile dude. Baada ya kuchoma tuliomba. Bahati nzuri Mungu ana rehema. Ndicho ninachompendea Mungu tu. Mungu akasikia kilio. Yule mama hazikupita hata dakika 20 akajifungua mtoto salama. Mungu hachanganyi. Naomba niwaambie watu wa Mafinga, nimalize. Kama umeamua kuwa Mwadventista, kuwa Mwadventista. Acha kutangatanga. Hapa ni sahihi. Tuko mikono sahihi. Na Mungu yuko tayari kufunua uwezo wake kwetu. Ni sisi hatujashikamana naye vizuri. Mungu hachanganyi. Akawaambia, nitawaletea miiba kwenu, itakuwa tanzi kwenu. Hiyo miungu itakutesa, hiyo hirizi itakutesa, itakunyima usingizi, huwezi kupata raha. Aliwaambia Israeli, akawaambia nitawauza. Ogopa kuuzwa na Mungu. Kuuzwa na Mungu ni kutupwa, kutelekezwa, kuachwa. Asema nitawauza, mimi nitawauza, siwezi kuchukuliana nanyi tena, nitawauza. Alafu lingine alilowaambia akasema kwamba mkono wangu utakuwa mzito juu yenu, kila mkitoka mkiingia kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye nini. Israeli kila walikopita Bwana aliwauza na mkono wa Bwana ukawa mzito juu yao. Na hata ninapozungumza hivi na wewe unahisi inawezekana Bwana amekuuza. Hatuwezi kuabudu huku unaendelea na uzinzi. Huwezi kuimba huku unaendelea, haiwezekani. Mungu hachanganywi. Haiwezekani. Una kimada, Na umebeba kazi takatifu. Tumtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Tunayeenda kwa ajili yake ni mtakatifu. Tunayeimba nyimbo zake ni mtakatifu. Tutabebaje vitu viwili? Mshika mawili moja hufanya nini jamani? Nimalizie kisa hiki. Mwinjilisti wangu alikuwa tumemtuma eneo jipya pastor, kama walivyosema, lakini alikuwa ni mzinzi. Eneo jipya anatembea na visichana kule, lakini Mungu hazihakiwi. Hey, Mungu afanye nini jamani? We! Siku moja akakutana na mama mmoja, alikuwa wa imani nyingine ya nje. Akamwambia unafanya biashara. Alikuwa anafanya biashara pia yule mwinjilisti ya kuuza nadhani sijui dagaa, kitu kama hicho. Akamwambia na mimi natamani nifanye hii biashara mtumishi, na kule kwa sababu ni eneo jipya anaitwa mchungaji. Akamwambia hii biashara ili ifanikiwe, utakuja nyumbani nitakupatia maelekezo, ama mimi nije nyumbani kwako. Mama wa watu mume wake alishalala zamani, anakaribisha mchungaji bwana. Mchungaji akasema ukikubali tu nikitembea na wewe, kuna dawa tutapaka baada ya tendo la ndoa na biashara itafanikiwa. Mwinjilisti wangu akakubali bwana yule mama, maana anataka pesa. Alivyokubali masharti aliyoyatekeleza huyu mama akatekeleza masharti, ila mwanaume hakutekeleza. Sasa haikuwa shida sana. Baada ya mwezi mtoto wake akiwa kwenye bodaboda, wakiwa wamebebana watatu, wakaingia kwenye lori, wakapasuliwa kichwa wote, wakafa. Akarudi akasema, yawezekana napata mi mateso kwa sababu nimefungamana na wewe. Sasa sikiliza mchungaji, tukubaliane kwamba mimi niende huko sijui serikalini ama kwa kanisa lako, ama turudie upake ile dawa uliyosema. Mwinjilisti anasema mimi ni mtu wa kiroho, nilishamalizana na Bwana, usinijie. Anasema hamna, turudie. Sasa ameshakuwa conscious, hofu ya dhambi imemkamata, kurudia hataki. Mama akaenda ofisi za serikali za mtaa akaripoti, nimefanyiwa hiki na hiki. Akaambiwa na wewe ni mtu mzima, na wewe ulikubali akupata msaada. Baadaye akasema hatua ya mwisho nitaenda kwa viongozi wako. Akampigia mzee mmoja wa kanisa bwana. Alivyompigia mzee akasema, sio yule mwinjilisti, yule tumemtuma kwenye kazi ya baba. Akasema huyo huyo. Nisikilize, Mungu hachanganyi. Wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea. We yule mama mwishoni akaambiwa labda umtafute mchungaji. Sasa mwinjilisti akaniwahi, akanipigia simu, pasa uko nyumbani? Niambia nipo. Sana kuja. Akaja akasema kazi ya baba inaenda vizuri sana kule, nimegawa vijizuri, roho hizi zimejitoa kwa ubatizo. Anajieleza kwa kweli, lile eneo kwa miaka 3 mkiniacha pale kazi itasonga mbele sana. Lakini kuna mama mmoja, huyo mama nimemhubiri lakini haelewi, mpaka tumegombana. Unaona hapa kwenye mkono hapa amenirushia tofali mpaka limeniumiza hapa. Sasa niendelee kukaa pale ama nihame? Kaambia sasa maswali gani hayo mwinjilisti? Kama umeshindwa kukaa na huyo mtu, si utafute eneo lingine na simpatane. Tukaomba pale, akaondoka. Kumbe mke wake, maana alikuwa na mwanamke, kumbe mke wake amejua. Akasema twende tukamwambie pasta ukweli wote, atajua namna ya kutusaidia hapa. Lakini akaja akanizunguka akaondoka. Mama yule akanitafuta wa imani nyingine. Alivyonitafuta walikuwa wawili, wakaja ofisini. Walivyokuja akasema, kwanza naona aibu kuongea mbele zako baba mchungaji. Na si unajua wale watu wanatuheshimu kuliko ninyi, eh?
Nasema Mungu, kwa hiyo nyie mtuheshimu jamani. Alafu nyie washiriki nyie. Akasema naona aibu kuongea kwako baba. Niambia kwa nini unaona aibu? Asema sikiliza. Yaani nisikilize. Tumefanya tukio la ajabu sana. Hata alingepaswa tuje tuzungumze hapa. Wakati huo amepiga magoti chini. Analia. Anasema sasa iko hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema nani aliyefanya sasa? Mwinjilisti. Nikampigia mwinjilisti. Vipi bwana? Sasa huku kazi ya Bwana inaendelea huku. Nikamwambia mbona umeitwa na wazee ukuelewa? Anasema pasa, sasa huku niache kazi na nani kwanza? Nikamwambia nakuomba uje. Anasema pasa, sikiliza. Sasa huku hata nauli sina, sijui nini. Nikamwambia boda boda nimeshamwandaa, akamfuate. Boda boda akamfuata mwinjilisti. Akaja ofisini. Mama yule akaanza kuzungumza. Yule mwinjilisti mkavu anacheka. Anasema pasa, huyu ndiye mama aliyesema asaidiwe huyu. Ana matatizo pale kwa wapangaji wote. Wale wapangaji wote amepishana nao wote. Huyu hapa asaidiwe huyu. Nikamwambia mama amesema kwamba wewe umefanya umezini naye. Hebu naomba uniambie sasa, pastor, tumsaidie huyu mama, tumuombe. Mimi nakuuliza swali. Mama yule akasema, ha? Nikamwambia nakuuliza, umetembea naye? Asema hapana. Mama asema, Hata umuogopi mchungaji? Unakataa mbele za baba mchungaji. Huyu ni mtumishi wa Mungu huyu. Aliyeongoka hapo ni yupi kati ya mwinjilisti na huyu? Huogopi mbele za mpako wa mafuta wa Bwana. Unawezaje kukataa mbele za huyu? Mwinjilisti sasa, pastor, tumsaidie. Tumsaidie sana huyu. Sasa huyu jamaa tumsaidie. Mwisho na mimi nikasema inawezekana sio kweli. Baadaye yule mama akasema, mchungaji, naomba nishike Biblia. Nikamwambia msiende huko mtajilaani. Maana mimi nawaza sasa, au utakuwa mama ndiye anayemsingi. Tushike Biblia, tushike. Nikamwambia msishike. Mama akasema hapana, kama ameweza kusema uongo mbele ya baba, baba wa kiroho, kama ameweza, tushike tulimalize hili jambo. Nikatetemeka. Mwinjilisti akasema ilete. Akashika. Wewe mwinjilisti, nikasema inawezekana mnamsingizia. Akasema pastor, wewe ni mtumishi wa Mungu, siwezi kusingizia. Mama analia, anasema kinachonipa hofu hata Biblia tena huiogopi. Baadaye nikasema anyway, tusipoteze muda. Mungu anajua. Na kwa sababu wewe ulikuwa unafanya kazi yake, na kazi yake na vitu vingine havichanganyi, ataitetea kazi yake mwenyewe Bwana. Sasa tutamalizia zoezi hili kesho, tumeifunga. Sawa pastor? Nikasema tuombeni. Ila niliomba ombi gumu kidogo. Nikasema wazee wataomba, mzee wa kanisa, mzee mwingine ataomba na mimi nitaomba. Tukimaliza hapa, ombi litajibiwa hapo hapo. Na Mungu atajibu. Na shauri ya mtu ambaye ni muongo atapata matokeo yake. Sikiliza. Mzee wa kanisa akaomba, kimya. Mzee ametulia, mwinjilisti ametulia. Mzee wa pili akaomba, ametulia. Nikaomba Bwana. Niliposema tu, Baba wa mbinguni, kazi yako haichanganyi. Hapa kuna mashtaka ya kuichanganya. Hebu tetea kazi yako mwenyewe. Niliposema tutetea, mwinjilisti akasema po. Ushawahi kuweka po kwenye ombi jamani? Po mchungaji. Akanishika mdomo, po usiendelee. Kaambia nini tena? Tuko magotini hapa. Sasa mchungaji, yote aliyosema ni kweli na kweli tupu. Ha! Ulikuwa wapi? Unajua pale pale ombi lilijibiwa, miguu ilipoteza nguvu pale pale. Nilimnyanyua kama mtoto mdogo. Pasta, nikalishe. Nikamkalisha kwenye kiti. Akasema ni shetani tu, nisamehe. Nikamwambia kwa nini hukutubu?
Mapema, mbona umechelewa? Sasa sijui tufanyeje. Ngoja tumuombe Mungu tena, labda atakurehemu. Hapo ndio unaelewa maana ya uchungaji tena. Sasa Mungu msamehe, msamehe tu. Yule jamaa mpaka leo akili zimeharibika, ni kichaa. Na siku anaondolewa ushirika, alipanda juu ya mti akaanguka. Mungu hachanganyi. Mungu, kama umeamua kuimba, imba, usimchanganye Mungu. Kama umeamua kuhubiri, hubiri, usimchanganye Mungu. Mungu anataka kuabudiwa. Ni wangapi wanaosema Yesu nisaidie? Huenda nimekuchanganya. Watu hawajui, ni siri yangu mimi. Hawajui. Haya ni ya kwangu na wewe. Nisaidie ni kuabudu katika maisha yangu. Simameni tunapoomba.